Kwenye kilele.
Habari za kazi, ndugu wafanyakazi wenzangu. Kama mjuavyo, tunaelekea mwisho wa mwaka 2020 na kwa mapenzi ya Mungu tutaukaribisha mwaka 2021. Hivyo ni vyema tukakumbushana mambo ya machache yafuatayo. La kwanza, kama mnavyojua, msukumo wa serikali ya awamu ya tano ni kufanya kazi kwa bidii. Hivyo watumishi wenzangu, tuendelee kufanya kazi kwa kuzingatia maadili yetu ambayo ni kumjali mteja, uaminifu, kufanya kazi kwa pamoja, weledi na ukubalifu, yani compliance. Pili, tuendelee kutoa huduma bora na elimu kwa wanachama ili kabla wanachama wetu hawajastaafu nyaraka zao zote ziwe sawasawa, ili kuwaondolea usumbufu wanachama ambao wamelitumikia taifa kwa muda mrefu na kwa utumishi uliotukuka. Tuendelee kuwa na utamaduni mmoja wa kufanya kazi kwa lengo la kuhakikisha wanachama wetu wanaendelea kupata huduma bora, na tukumbuke bila ya wanachama wa mfuko sisi hatuwezi kuwa waajiriwa wa PSSSF. Lakini jambo jingine la mwisho, sio kwa umuhimu, naomba wanachama wetu wajue kwamba huduma zetu zote zinazotolewa hapa PSSSF ni bure. Haimlazimu mtu yoyote kutoa chochote kwa mtu yoyote ili aweze kuhudumiwa. Na tafadhali wanachama watujulishe ikiwa kuna mtu ataonekana na tabia kama hiyo hapa kwetu PSSSF kwa namba ambazo wanazo, namba zetu ambazo wanachama wanazitumia kupata taarifa kutoka kwetu. Na baada ya kukumbushana masuala hayo, sasa niwatakie wafanyakazi wote na familia zenu heri ya mwaka mpya na sikukuu za Christmas, na Mungu impendeze tuingie katika mwaka 2021 tukiwa wazima wa afya, na kwamba tuendelee kufanya kazi kuwahudumia wanachama wetu vizuri. Lakini pia tuwatakie heri ya Christmas wanachama wetu wote. Mungu aendelee kuwalinda na kuwatunza wanapoendelea kufanya majukumu yao kokote waliko. Asanteni kwa kunisikiliza.